La Urusi ilikuwa maridadi kabisa kuonyesha hiyo ni mchezo kati ya timu ya Mlandege ya hapa Unguja ikicheza na timu ya Yanga kutoka Dar es Salaam yake Yanga wakijiweka vizuri kwa ajili ya NBC Premier League, wakati upande wa pili kwa maana ya Mlandege wenyewe wanajiweka sawa sawa kwa PBZ Premier League. Wazisha yeye anakaa, unasimama wewe na hakuna bugudha yoyote. Bara jambo hili gumu kidogo. Kwanza hata kabla mpira hujaanza tukijichanganya tunaweza kujikuta umebebwa juu juu. Yani tu nasema dawa ya homa kali ni sindano, japo inauma lakini ndio dawa. Mpira sio vita. Kwanza vita timu huko Kongo. Na kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nani ataanzia wapi kuelekea wapi, Mukoko Tonombe Ticha, Ali Bakari Cheupe, kapteni upande wa Mlandege ni goalkeeper Isiaka Hassan, Kaze Nabi wakiwa kwenye benchi lao wanasubiria tu.
Benchi la ufundi, kocha Mkiana Abdallah Salum, wakati kocha wa makipa ni Mohamed Hamis Abdallah, mtunza vifaa ni Abdallah Ali, meneja wa timu ni Abdulhamid Rashid, daktari ni Adam Juma akisaidiwa na Ali Ibrahim.
Imefuatwa na kabumu ndo limeanza namna hiyo. Adeyum Sale kati, Faridi Musa Malik ambaye leo anacheza kama kiungo mshambuliaji wa ndani, Jesui Ducapel, Deus Kaseke leo akianza kama beki wa kulia kwenye kikosi cha Yanga na mkaruhusiwa.
Ni kikosi cha Mlandege kwa wachezaji ambao wameanza, waliopo bench pamoja na benchi lao la ufundi. Anza waliopo bench pamoja na benchi lao la ufundi.
David Bryson chopu ndani kule, kazuri anaondosha Omari Haji Omari. Njia nzuri sasa ile kwa Hinjo, ametanguliza tena kwenye njia kwa Abdul Nasir Mohamed, ametoa pembeni kule kwa Masudi Rashid Juma, inatumbukizwa kubwa kwenye lango la timu ya Yanga kule, katuliza ndani ya box, nafasi ile nini, kigugumizi cha wapi? Haji Shaibu kaupoteza ule mpira kwa Yusufu Suleiman. Dhamira haikuwa njema kweli, hajagusa mtu lakini dhamira haikuwa njema. Apige nani? Anaipiga ile Yusufu Suleiman, anapaisha juu. Goal kick. Anaipiga mwenyewe Jesui Ducapel Moloko. Anaitumbukiza ndani kule, ndosha uzuri. Hata hivyo bendera ilikuwa tayari iko juu. Pambana pambana kule Abdul Nasir Mohamed inawekwa kwenye njia kule sasa, nafasi ile kwa vijana wa Mlandege ndani ya box, Hinjo. Hinjo na Kaseke amorudisha chini kule kwa Masudi Rashid Juma. Anauchopu ndani huku. Ndosha Ninja. Bado kabumbu liko kwa Mlandege. Amerudishwa chini. Amegongea 1-2 maridadi ile. Ndani ya boksi bado nafasi anayo. Kubabatiza mara mbili ile. Mbulia. Kona imejeza ndefu ndani kwenye lango la timu ya Yanga kule, gonga kitu la haula. Walipata nafasi ile Abubakari Ali Mwadini. Naam, hii walitaka iwe penalty. Cheza na Fiston Kalala Mayele, anaichopu ndani huku. Haijafika ilipotakiwa kufika. Yusufu Suleiman. Yusufu cheza na Rajabu Ishaq Abdallah. Cheza na Abdallah Saidi Ali. Cheza tena huku na Rajabu Ishaq Abdallah. Wanacheza wenyewe wawili tuna Abdallah Saidi Ali. Amechezwa faulu dhahiri ile Yusufu Suleiman. Buktake kaigeuza. Tumbukiza kubwa kule kwenye lango la timu ya Yanga. Kauzuri golikipa Eric Jora. Teke anaweka kwenye njia kule kwa Mukoko Tonombe, anaubetua juu. Goal kick. Kwenye kwa kutotoa mpira anakuambia bonge la fullback. Haya, nafasi ile sasa kwa Mlandege ndani ya box ya piga, cheza na goalkeeper. Namna gani ile? Abdul Nasri Assa Mohamed yeye na kipa Eric Jora. Imewekwa pembeni sasa kule. Inarudishwa ndani kwa Hafidhi Abdi Salum. Kiungo wa chini akichukua na utupa, hautaki. Wa nini? Upotee kwake. Mlandege wanazigonga. Nashuhudia burudani na hili ndio soka la Zanzibar. Zinapigwa zinapigwa alafu inatupwa mbali, maisha yanaenda. Eric Jora anachezwa foul na Abdul Nasir Asa Mohamed. Mwaka wa kwanza kwenye ligi ya Tanzania, msimu uliopita akicheza kwenye ligi ya Burundi. Cedric Kaze amemwita kapteni wa mchezo leo. Fiston Kalala Mayele anajitangulizia mwenyewe. Mayele ndani, Makambo anaisubiri, ingiza ndani kule Makambo.
Asoni Chawaka Hinjo, winga msumbufu. Mayele kaenda kulalamikia tukio la mwanzo bwana, ile vipi maana iliyoko ndani sijajua haswa ilitokea nini. Abdallah Saidi Ali anauanza. Omari Haji Omari katikati ya dimba, Hafidh Abdi. Foul, analalamika Mayele, lakini yuko mtu chini. Kadi ya njano, kadi imetoka ya njano. Kona, Yusufu Suleimani anaitumbukiza kubwa kwenye lango la timu ya Yanga, anainyaka goalkeeper Eric Jora. Mwamuzi anasema kwa kubugudhiwa huko uweke chini, kihesabika kuwa ni foul. Balisha upande sasa, anageuka nao David Bryson. Sasa kule inabidi alete kwanza kushoto ndo apige cross, ndio anaitumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kile, Mayele anakaa uzuri, goalkeeper anazuia. Isaka Hassan alikiparaza kidogo ile mochapu ndani kule, Makambo anawekwa chini kupita pita huku, wakati ndo naaminika fullback ya maana taniwia radhi. Alienda akatengua zile TZ11 zinaitwa. Dukapele anaingiza kubwa ndani kule, kauzuri ndosha kabumbu lile. Yusuf Suleiman anajitangulizia mwenyewe sasa. Abdul Nasir Mohamed, Abdul Nasir Mohamed ndani ya boksi ile, namna gani? Do Mayele ameweka kwenye njia kule, David Bryson kule ameweka naye kwenye njia tena kwa Mayele ndani ya boksi, Mayele goal kick, lakini imekwenda off target. Naam, soka limekuwa tamu, kuna mnyonge. Haya, anajisachi mwamuzi. Kadi ya njano ikienda kwa Yusufu Suleiman, inaingizwa ndani kwenye lango la timu ya Mlandege kule, anacheza goalkeeper anapangua, anapoteza ule. Naam, dakika 45 zimemalizika uwanja wa Amani, mchezo wa kirafiki.
Soka Zanzibar PBZ Premier League.
Sijamuona Kaseke, inawezekana kuna mabadiliko hayo. Kabumbu likianza kipindi hiki cha pili, karibu sasa David Bryson ambaye sasa amerudi kucheza beki wa kushoto, imeingizwa ndefu ndani kule kumtafuta Heritier Makambo, anaitumbukiza kubwa huku ndani, bado unazagazaga mpira ule.
Kipindi cha pili Yanga amefanya mabadiliko. Paul Godfrey, mchezaji aliyevalia jezi nambari 14, anaingia akichukua nafasi ya mchezaji aliyevalia jezi nambari 42 Mohamed Msenda.
Jesus Dukapele mbabatizia Masud Rashid Juma, ameuwahi haujatoka, ingiza ndani kule kwa Yusuf Suleiman, imewekwa mbele kule kwa Abdul Nasir Mohamed. Abdul Nasir cheza na Yusuf Suleiman, bado anaitaka tena Abdul Nasir Mohamed, anachondoke nao Rajabu Siaka Abdallah. Rajabu Siaka Alifikiria lazima kuna mtu kapita, sasa akaitwa boxer. Adeyum imewekwa ndefu ndani ule, nafasi ile kwa Mayele inagonga mwamba, inarejea uwanjani bado Makambo anauweka kwenye nyavu. Heritier Beneza Makambo KK Makambovic ameona isiwe bara tu, wacha wajaze pia na visiwani, akiwajaza Mlandege, nafasi ambayo ilikuwa wazi kabisa
Dakika ya 49 ya mchezo, mchezaji aliyevalia jezi nambari 19 Young Africans Heritier Makambo anaitanguliza Yanga bao la kuongoza.
kwa Fisto Kalala Mayele, lakini kagonga mwamba ikamkuta Makambo, akimshukuru Mayele kwamba asante kwa kujaribu kufunga, ila mlingoti umenipa assist.
Yanga 1 Mlandege 0. Ni mechi maalum ya kuadhimisha mwaka mmoja wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr.
Alipiga ile kwa kujiamini kabisa, kwa sababu goalkeeper alikuwa tayari ameshaondoka,
Hussein Ali Hassan Mwinyi. Na Ijumaa kutakuwa na mchezo mwingine ambapo Yanga wanatarajia kuteremka tena uwanjani.
lakini mwamba ukamgomea, akamwambia hata goli hili atafunga Makambo. Hafidhi Abdi Suleiman, Hafidhi Abdi Salum ile tumbukiza kubwa kule na Abdalla Saidi, nafasi ile kwa Mlandege, offside.
Paul Godfrey Nyang'anya, Saidi Mwinyi Burhan anaipiga kubwa kule kwenye lango la timu ya Yanga. Goal kick. Ndio goli pekee mpaka sasa, mara baada ya mpira ule kugonga mwamba uliopigwa na Mayele, akaenda kumalizia yeye. Mayele alishamwacha hadi goalkeeper, lakini akataka kufunga nia post, inabidi anyanyuliwe mtu. Mchezaji wa Yanga akimsaidia kutoka. Hii ndio inaitwa football. Daktari anasema huyu bwana afanyiwe mabadiliko, anakwenda nje. Yusufu Suleiman na makofi mawili matatu. Inaonekana shughuli imekuwa nyingine. Masudi Rashid Juma chopu ndani kule, anakataa Abdalla. Nafasi sasa ile amejitangulizia mwenyewe na wai goalkeeper. Kwa nafasi nzuri amepata ile Mlandege haraka haraka. Paul Godfrey. Paul Godfrey anapoteza mpira ule.
Ndege wanafanya mabadiliko, anatoka mchezaji aliyevalia jezi nambari 25 Rajab Isaac Abdallah, nafasi yake inachukuliwa na mchezaji aliyevalia jezi nambari 8 Faustin.
Akitoka Rajab Ishaq Abdallah, jezi nambari 8 amewekwa pembeni sasa, huku ameingia Faustin Jackson, ameiweka ndani kule, bado Faustin Jackson ndani ya boksi. Faustin, goal kick. Mkwambia amekuja kuongeza kasi ya mashambulizi, moja kati ya wachezaji wasumbufu, akipata mpira anakimbilia mahali mabeki walipo, yani anawafuata. Mlandege sasa kasi imeongezeka. Hafidh Abdisalum ameweka tena kwenye njia kwa Masudi Rashid Juma, anaingiza kwenye lango la timu ya Yanga leo. Cross maridadi ile ya Masudi Rashid Juma. Ndege. Kona imeanza fupi. Hafidh Abdisalum ndosha Yanga. Geuka Kaseke. Mayele. Go. Na Muyasini Mustafa anataka kuchukua nafasi ya mtu, ndio anakwenda kwenye bench. David Bryson baada ya muda mrefu anarejea na makofi ya kumkaribisha, akirejea huku visiwani. David Bryson akienda nje, nafasi yake kuchukua na Yasin Mustafa Salum.
Mabadiliko, Young Africans wamefanya mabadiliko mawili.
Mabadiliko mengine tena kwa Yanga, wakati kuna mabadiliko.
Mabadiliko, Mlandege wanafanya mabadiliko.
Yusuf Suleiman,
Mchezaji aliyevalia jezi nambari 5 na nafasi yake inachukuliwa na mchezaji aliyevalia jezi nambari 28 Unguja Abdul Godfrey.
Unguja Abdul Godfrey, moja kati ya viungo Mlandege na mbezo moja moja, mtapiga upande wenu. Amepita mtu kule, anawanao imekuwa mwingi, anaingia ndani ya boksi. Mwamuzi anasema ni foul, lakini nje nje kidogo tu ya 18. Kaseke anaoneshwa filimbi ile, alichelewa kuanguka alipoona mpira huwezi kuwahi kwa sababu aliguswa, basi akaona hapa hapa moja kwa moja, au Kaseke ameiacha ile. Paul Godfrey, Yasin Mustafa anapiga chini chini kule, anacheza golikipa, offside ninja, na umefika kwa Mayele, unaweka kwenye njia sasa kule kumtafuta Heritier Makambo kwenye boksi sasa ile. Makambo anaingiza ndani kule, nafasi nyingine tena kwa Yanga. Kaseke, la haula. Alienda nao ile Makambo, akaona asiwe mchoyo, akaubaraza ule kumwachia anayepanda aingie nao kwenye nyavu, lakini bahati haikuwa kwake Deus Kaseke. Kaseke ametumbukiza kubwa ndani, bado Mustafa Yasin Mustafa anakunjuka shuti lile, ni kona. Natumbukiza kubwa ndani kule, wanaondosha. Pambana kule kule Abdul Nasir Mohamed Mukoko Tonombe arusha nyuma kule, nafasi ile kwa Abdul Nasir Mohamed, toka nje mpira ule, bado Abdul Nasir ingiza ndani kule, nafasi leo ilikuwa nafasi nzuri kwake kuwafunga Yanga hapa. Abdul Nasir aliweka ile kende kagonga nyavu, akarejesha tena ndani, kamkuta Unguja Abdul Godfrey.
Shaibu alienda kujigonga kwenye nguzo kule. Bila shaka atakuwa amepata maumivu. Kapaiza juu kabisa ndani ya sita. Do. Aha. Nafasi ya aina yake hiyo anapoteza Mlandege. Dakika 90 zikimalizika,
Dakika 90 zinakamilika mchezo wa kirafiki kati ya Mlandege na Yanga, na Yanga watateremka tena uwanjani siku ya Ijumaa, mchezo mwingine wa kirafiki saa 2 usiku wakicheza na KMKM.
filimbi ya mwamuzi wakati Ramadhani Kesi Ramadhani ikiashiria kwamba kabumbu limemalizika. Inaonekana kijana huyo Saidi Mwinyi Burhani ambaye alikuwa kikiwasha pale katikati, yeye na Hafidh Abdi Salum.
Mgeni rasmi anatarajiwa kuwa
Dakika 90 zikimalizika, Mlandege 0 Yanga goli 1. Mpaka Ijumaa kwenye mchezo mwingine kati ya Yanga na KMKM. Kwa sasa endelea kutazama Azam Sports.